Hili ni eneo la kata za Kilomeni na Lembeni wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, ambako mvua zinazonyesha zimesababisha maporomoko ya udongo na miamba na kuziba barabara yenye urefu wa kilomita 17. Mkuu wa wilaya ya Mwanga Thomas Apson anasema serikali bado inaendelea kufuatilia athari za mvua hizo na kisha baadaye itatoa taarifa.
Wilaya yetu ni ya milima sana. Sasa Kilomeni kawaida watu tunaingilia tambarare. Lakini kwa sasa hivi tambarare ukiingia hutakutana hata wananchi. Mwanzo tu daraja limekatika. Inabidi uzungukie barabara ya Usangi utokee kwa nyuma, ndio inabidi nikafanye hivi. Napanga tu nikimaliza na kwenda kubadilisha magwanda kidogo, tupige magwanda ya kazi tufanye. Lakini kimsingi ni kama wamekuwa cut off from the world ya Mwanga. Na kwa bahati nzuri jana ile baada ya kupata taarifa tuliongea na TANROADS, TANROADS wameshafika na kinachoendelea sasa hivi wana mobilize sasa mitambo.
Katika kata ya Mpera manispaa ya Tabora, eneo maarufu la Freemason, nako baadhi ya wananchi wameendelea kukumbwa na adha kubwa ya mvua hizi na kulazimika kuyahama makazi yao kwa muda baada ya kuzingirwa na maji usiku wa kuamkia leo.
Tunaishi, mvua zikianza kunyesha tunatoka kwenye majumba yetu na kukaa kama hivi unavyotuona mabarabarani, na wengine kuhifadhiwa kwa majirani au kulala kwenye magesti.
Ni hali ambayo tunaipigia kelele kila siku na ni mara kwa mara unakuja unatuangalia, na ndiyo hii hali ambayo tunaendelea nayo.
Kwa sababu nafika pahala vyombo vyetu vya ndani vinaharibika kwa ajili ya hii mvua. Maredio sasa hivi hatuna redio, hatuna TV, vitanda vimelowana, hata kulala tunalala nje.
Huko wilayani Rufiji nako kaya zaidi ya 2500 zimeathirika na mafuriko na kusababisha wakazi 16,000 kukosa sehemu ya kukaa. Hivyo boti 6 za kusaidia uokoaji wa watu zikihitajika haraka ili kurahisisha zoezi la uokoaji kwa walio mashambani na mabondeni.
Hivi sasa tunavyoongea tuna karibu hekta 6,500 hizi za mashamba yalikuwa yakuwa na mpunga, mahindi, matikiti na bidhaa vingine kwa maana ya mboga mboga na nini zimeathirika.
Kwanza kuondoka kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, kwa sababu wakiendelea kukaa wataendelea kuhatarisha maisha yao pamoja na mifugo na watoto walionao katika maeneo.
Hii ndio hali halisi kama mnavyoweza kuiona. Eneo hili liko katika kata ya Muhoro iliyopo wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Takriban kaya 2500 zimeathirika na mafuriko, ambayo mafuriko haya yanatoka katika maeneo mengine, maji yanakuja katika maeneo haya ya mabonde.